Renga.
Huko kanda ya Ziwa, wakazi wa mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza na Geita wamejitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kukabiliana na upungufu wa damu uliopo kwenye hospitali ya wilaya ya Geita unaochangia makumi ya wananchi kupoteza maisha kwa kukosa huduma hiyo muhimu. Esther Sumira ana ufafanuzi juu ya hilo.
Wakiongea na Azam News, baadhi ya waumini kutoka mikoa minne waliopata nafasi ya kushiriki zoezi hilo, ambao pia ni wanachama wa chama cha wajasiriamali na wataaluma wa kanisa la Waadventista wa Sabato, wamesema wamejitolea kutoa damu kwa hiari, kwani ndiyo zawadi pekee inayogusa maisha ya kila binadamu.
Ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhudumia jamii. Sisi kama sehemu ya jamii, basi tukubaliane kwamba tutoe damu kwa sababu ni hitaji kubwa sana kwa jamii kusaidia ndugu zetu wanaokuwa wamelazwa hospitalini au wamepata ajali lakini wanakuwa hawana damu. Kama mchango wetu kwa jamii.
Kutoa zawadi ya damu ambayo itaweza kusaidia watu mbalimbali, watoto, wagonjwa wengine, wajawazito, hata ajali zinapojitokeza, hiyo damu inaweza kusaidia katika kuokoa maisha ya watu. Wengine wametoa zawadi ya vyakula, mavazi na vitu vingine, lakini tukaona kwamba hakuna kitu cha thamani kubwa kama damu.
Mchungaji wa kanisa la Wasabato Geita, Yusuf Lutonja, amesema kanisa hilo limekuwa na desturi ya kuchangia vitu mbalimbali kwa watu wenye uhitaji, hivyo amewaomba wananchi, mashirika pamoja na madhehebu mengine kujitolea kuchangia damu kwa hiari ili kuziwezesha hospitali kuwa na benki ya damu kwa wagonjwa wenye uhitaji.
Yeyote ambaye anajisikia waumini kwa sio kwa waumini waweze kuchangia damu ili kuweza kunusuru maisha ya kina mama wajawazito, watoto wadogo pamoja na watu wanaopata ajali ya matatizo mbalimbali ambayo yanaleta upungufu wa damu.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumila, Azam News.